Sawa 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 sawa, natumai kwamba uko mzima kabisa, mambo shwari, mambo bomba katika kikao Sauti ya Wanawake. Na kuna kitu nataka kusema, ya kwamba ladies, especially kwa wale ambao tuko kwenye ndoa. Wacha nizungumze kitu kwa wale ambao tuko kwenye ndoa. Unajua hata Biblia inasema nini? Ya kwamba mwanamke ambaye ana hekima, mke ambaye ana hekima, ya huyo atatengeneza nyumba yake vizuri, itasimama. Na pia mwanamke ambaye hana hekima anabomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Juzi nikazungumza masuala ya kusengenyana, unajua, nikasema vile ambavyo Mungu ametupatia nguvu. Sasa kwa wewe ambaye uko katika ndoa, wewe ambaye uko katika ndoa, wacha nikwambie kitu mami, umepewa nguvu ya kusimamisha hiyo ndoa na pia uko na nguvu ya kuibomoa. Unanipata vizuri? Uko na nguvu ya kuibomoa. Nitakuwa nazungumza na kina wanawake ambao wako kwenye ndoa, by the way, for some time, unajua, kwa sababu tumepewa hekima ya kusimamisha ile familia. Na leo kwa sababu umejua ya kwamba wewe Mungu amekupatia nguvu ya kusimamisha hiyo ndoa, mami, tumia hiyo nguvu, simamisha ndoa yako, simamisha watoto wako. Mara ngapi unasimama kwenye pengo la kuomba na kuambia Mungu vile ambavyo unataka katika hiyo ndoa yako? Mara ngapi? So mara nyingi tutaangalia tuanze kucomplain, huyu mume afanye hivi, watoto wafanye hivi, msichana wa kazi hivi, unajua. Lakini mami, ujue umepewa nguvu ya kusimamisha hiyo familia yako. Kwa hivyo leo hii mi nataka nikupatie changamoto, wewe mami ambaye uko kwenye ndoa. What are you doing na ile hekima ambayo Mungu amekupatia ya kusimamisha ndoa yako? Unafanyaje? Unatumia hiyo hekima aje? Hiyo nguvu unaitumia namna gani? Kumbuka nikwambie kitu, kwa sababu Biblia inasema vizuri kabisa ya kwamba umepewa, uko na hiyo nguvu ya kusimamisha na kubomoa familia yako. Ujue utawajibika, utajibu Mungu nini? Utajibu Mungu nini? Kwa hivyo mimi nataka nirushe mpira kwako. Hiyo nguvu na hiyo hekima ambayo Mungu amekupatia wewe mami ambaye uko kwenye ndoa, unaitumia namna gani kusimamisha familia yako? What are you doing about it? Kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya mume wako, na kwa sababu ya familia yako as a whole. Unatumiaje hiyo nafasi kusimama kwenye pengo ili kuhakikisha kwamba imesimama imara? Think about it.